Tukae, tukae. Shukran sana.
Binadamu mwenzetu tunajua na ucheche kubwa sana.
Basi nikiwatambua mawaziri ambao tumeandamana na wao, wakili wa serikali, mashirika yote ambayo yameweza kufika kusimama na sisi, wananchi wa Kasemeni wote na mtaa. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Sumilani, sumilani kaheri. Mimi sitokuwa mzungumzaji mrefu. Kwanza ni kuwashukuru wananchi wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo ili tuje tuzungumze kwa pamoja kuhusu masuala ambayo ni yetu sisi kama jamii, kwa sababu tusidanganyane, dhulma zipo zinafanyika, ndivyo ama sivyo? Kunazo dhulma kule manyumbani ama hakuna? Zipo, eh? Ni wakati umefika wa zile dhulma kuzizungumza peupe ili kuzikomesha. Tukubaliana hapo? Kwa hivyo nataka niwashukuru wote ambao wamejitokeza siku hii ya leo ili tuje tuambizane, tukumbushane kuwa masuala mengine yanafanyika na ni ya dhulma, na tufate njia gani wakati mtu amepatwa na dhulma ile, ndivyo ama sivyo? Na ndio sababu kuna mashirika mengi yamekaa, wamesimama hapa wakazungumza. Lakini cha kwanza, kuna daktari amesimama hapa akazungumza, akasema kama kumetokea tukio lolote ambalo ni la dhulma, hususan la unajisi, hospitali zetu zipo na mnakaribishwa kupeleka yule ambaye ameathirika, aidha ni kijana, ni msichana, ni mama, ni baba. Dhulma kina baba pia nasikia wanapata, ndivyo ama sivyo? Mbona Kachemshenga umeitikia na nguvu hivyo? Kwa hivyo ya aina zote za dhulma, tukienda pale hospitali, daktari amesema tunaenda tunaandikishiwa, na ile fomu kujaziwa ni bure. Vamwengani, tuko pamoja. Ukifika pale hospitali utafanyiwa ile huduma na watakuelekeza ni njia ipi ambayo unaweza kufuata ili haki iweze kutendeka. Asante sana daktari. Vile vile kuna mashirika hapa ambayo pia mkiwaalika wanaweza kuja kuwazungumzia, kuwapatia mwelekeo, kuwatrain pia nyinyi muweze kutrain wale wengine pale manyumbani, ama pia likipatikana kuwa kuna mtu ambaye anaweza kulishughulikia swala lile. Kwa hivyo kuna pia kituo chetu cha huduma kiko hapa. Leo hii mtu wa mtaa, mtu wa Kasemeni, usiondoke hapa na una matatizo ya kitambulisho, una matatizo ya kutaka kurejista kampuni, una matatizo ambayo yanahitaji Huduma Kenya. Huduma iko hapa. Yaani leo imeletwa huduma mashinani. Tupo. Kama kuna kitambulisho kilipotea, jamani, kazi leo ni hapa hapa, yaishi hapa hapa. Sawa si sawa? Na kama hujaanza pia hapo hapo pia huduma hapo hapo pia service hiyo inaweza kupatikana. Kama mtoto hajapata birth certificate, na tunajua siku hizi birth certificate ni lazima, watoto kuandikishwa shule lazima wawe na nini? Na obi mkubwa kaeleka mwana vano na kaza mpata birth certificate. Leo huduma imekuja hapa, tuweze kupata hiyo huduma hapa hapa. Wale watu wa huduma watafanya kazi ile. Kama itafika jioni na yale masuala yatakuwa hayajakamilika, gavana wenu bado atawaleta tena watu wa huduma kama mtataka tuwalete tena, lakini tutumie hiyo siku leo kuweza kupata ile huduma. Tutashirikiana na coordinator hapa wa Huduma Kenya, kama itabidi watarudi tena, kama itakuwa leo imefika jioni na bado huduma hazijakamilika. Gasawa hapo. Gasawa, eh? Sasa kuna mashirika mengi hapa ambayo yamezungumza yakazungumza, lakini tu mimi niseme, nawauliza wenzetu, inasemekana leo ni siku ya kukataza dhulma hususan za kimitandao ama digital, na hizo ni nyingi pia. Mimi wanadhulumiwa, so mimi machi yenu. Ndivyo ama sivyo? Totoka hapa uone mtu ameenda kwenye mtandao ameweka gavana amemtukana bure mchetumba, yaani anamlaviza tu. Ama mjaisikia hiyo? Mwasikia? Itabidi tupambane nao hao wenye kudhulumu watu mpaka gavana pia. Jamani, hatunaende baha, ndivyo ama sivyo? Mimi nataka niwashukuru watu wa mtaa na nishukuru mwalimu Ambaye yuko katika jopo zima la mambo ya maendeleo ya mtaa. Akavia vi mwalimu? Ex retired teacher. Nataka nikushukuru kwanza. Kwa jamii yoyote kuendelea ni mpaka tuje tukae pamoja, tuelekee mwelekeo mmoja. Na nataka niwashukuru kwa kuwa mliitana pamoja, mkatengeneza komiti ya mambo ya maendeleo ya mtaa. Mengine umeyazungumza hapa, lakini kuna mengi ambayo umesema haya, twataka kikao na gavana cha chini. Senani, yu gavana kaghali? Huyu gavana hana wasiwasi, hana shida. Gavana anakaa na mtu yeyote. Na leo vile umeniuliza, tutakupatia tarehe. Mkitaka nije mimi nitakuja, mkitaka mje nyinyi Kwale, vile ambavyo mtaniambia nyinyi. Mimi nyinyi ndio wadosi bwana. Nyinyi ndio wadosi. Mtakavyoniambia mimi nitaitikia. Kwa hivyo mkiniambia mwalimu, mkiniambia gavana, sisi tunataka kuja Kwale, tuje tukanyage red carpet, mnakaribishwa. Lakini pia mkisema tunataka gavana huje hapa hapa Nyanjani, pia mimi niko tayari. Lakini wiki zilizopita nilituma maofisa wangu kwa sababu ya mambo ya Mtaa Damu. Mtaa Damu imetusumbua muda mrefu. Kila tukijaribu, tuking'ang'ana, baada ya muda kidogo vandalism. Watu wametung'olea hizo vitu kwa muda mrefu. Na unajua pesa ya serikali ama procedure ya serikali inachukua muda. Wakati watu wameiba, kurekebisha tena inachukua tena muda mrefu na pia ni wastage ya resource. Kwa hivyo tunaomba pia yale mengine ambayo mmesuggest, tutaangalia vile ambavyo tutafanya, lakini vile vile kila mmoja awe, kwani mtu akikosa maji